Mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali alikagua hesabu za halmashauri ili kumwezesha mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kutoa maoni huru katika taarifa za fedha za halmashauri kwa mwaka wa fedha ulioisha 30 Juni 21. Mheshimiwa Mwenyekiti, matokeo ya ukaguzi wa hesabu za halmashauri kwa mwaka wa fedha ulioishia 2021, Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri yetu ilipata hati safi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna hoja ambazo zilijitokeza kwa taarifa ya mkaguzi mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Kulikuwa na hoja za nyuma za kuanzia mwaka 2016 hadi 20 ambayo tulikuwa na idadi ya hoja 194, lakini hoja zilizofungwa 180. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja za nyuma mpaka sasa zimebaki 14 zinazoendelea kufanyiwa kazi. Mwaka wa fedha 2021 tulikuwa na hoja 21, hoja 7 zimefungwa na hoja 14 zimebaki zinafanyiwa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika halmashauri yako tulikuwa kwa kipindi chote jumla ya hoja zilikuwa 215, lakini kulikuwa hoja ambazo zimefungwa 178 na tumebaki na hoja 28 ambazo zinaendelea kufanyiwa kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na maagizo ya kamati ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kulikuwa na maagizo cha kipindi chote, maagizo 14, maagizo 8 yamefanyiwa kazi, lakini kuna maagizo 6 ambayo yanaendelea kufanyiwa kazi.
Kikao cha hapa ni kifupi na kubwa ni kwamba baada ya kuteuliwa mwaka jana nilikuja hapa. Nilipokuja manispaa ilipata hati ya mashaka na tukatafuta sababu za kupata hati ya mashaka. Kwa maana hiyo kulikuwa kuna dokumenti zinatakiwa, tukasema ukaguzi ni shirikishi. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, kamati ya fedha, mkaguzi wa ndani, uongozi mzima, tutoe ushirikiano kwa timu itakayokuja wakati mwingine ili tuweze kukamilisha kila tulichotakiwa. Nafurahi kwamba mwaka huu mmepata hati safi. Sasa ombi langu ni kwamba tusirudi huko nyuma, tusirudi nyuma, tuhakikishe kwamba hati safi tunaendelea kumaintain hiyo hali. Na mimi kama mkuu wa mkoa na furaha kubwa kusema kwamba katika ukaguzi uliofanyika safari hii halmashauri zote katika mkoa wa Dar es Salaam wamepata hati safi. Kupata hati safi kunajenga imani kwa wadau mbalimbali wa maendeleo ikiwemo wananchi wetu. Wananchi hawa ni waelewa sana. Halmashauri inapopata hati chafu au mashaka, tunaenda kuwahimiza wananchi wetu kuchangia maendeleo. Utasikia bwana, sisi hatuwaamini tena kutoa michango, hela zetu zinaenda kupotea au tunapigwa. Ukimwambia thibitisha, anakuambia CAG mwenyewe kasema. Sasa unataka nithibitishe lipi? Kwa sababu nyie mmepata hati chafu au ya mashaka. Lakini kwa kupata hati safi inajenga imani kwa wananchi wetu. Kwanza kwa waheshimiwa madiwani ambao mmepewa dhamana ya kuwawakilisha wananchi na kusimamia manispaa yenu, inajenga imani kubwa sana kwamba mmetimiza wajibu wenu. Lakini pili ni kwamba inaondoa wasiwasi kwamba tunaamini kwa mujibu wa taratibu anayetoa hati hiyo ni mkaguzi na mdhibiti ambaye ni CAG, na kazi yake Fulgence atakuwa anajua kazi ya CAG, hana kazi kubwa. Yeye ni kutoa opinion kwa financial statement ambazo zimeandaliwa na management yenyewe. La pili, hana muda mwingi sana wa kupitia vocha moja baada ya nyingine, anafanya kwa sample, kwa bwana ni hebu ngoja niangalie vocha fulani. Kwa hiyo ndio maana wakati mwingine wale watu wanao rely kwenye financial statement, ukienda kumsue auditor anakuambia kwenye ile kitu kinaitwa auditors liability. Moja ya kitu mimi nitakayejitetea nitasema kwanza nawaeleza watu wazisome na kuzielewa vizuri financial statement na wawe makini. La pili ni kwamba mimi sio kwamba jukumu la kuandaa hizo financial statement sio la kwangu mimi, ni la management yenyewe. Lakini pia si kwamba nimepitia kila kitu. Ndio maana wakati mwingine anapogundua kama tulivyoenda Ilala, kikao kilikuwa kizito kwa sababu Ilala ni tofauti na nyie huko, na pale kidogo nilikuwa mkali. Walipotaka kufanya haraka niliwaambia a, nyie kuna mambo hamjaelewa. Ukaguzi ulifanyika, akaeleza pale na kuna figa bilioni 10. Ukifanya omission figa bilioni 10 kwenye financial statement ina madhara yake. Ndio maana kukafanyika ukaguzi maalum. Lakini mie mambo haya yote hayapo. Umeenda vizuri, umeenda vizuri. Kwa hiyo nimpongeze pia mkaguzi wa ndani hapa, yuko wapi? Huyu ndo jicho letu, na madiwani waombe mumpe ushirikiano wa kutosha. Hawajawahi kupendwa wakaguzi wa ndani mahali popote. Mahali popote naambiwa nyoka, unapewa majina yote, na mtu ambaye anataka haraka haraka, ukasikia bwana faili lako limeenda kwa mkaguzi wa ndani, basi anakuambia kwa nini hamkulipiga juu kwa juu tu, limepita huku tena. Kwa hiyo huyu anafanya kazi nzuri, na niwaombe madiwani mtumie taarifa zake za robo mwaka anavyoshauri ili tuendelee kupata hati safi. Huyu anafanya kazi kwa karibu sana na CAG. CAG anategemea sana taarifa zake huyu alizokuwa akiuliza, alivyokuwa akilalamika au anasema kitu fulani, CAG anafuata humo. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake tutaendelea kupata hati safi na taarifa zetu kuwa nzuri kama tutazingatia ushauri wa internal auditor. Kwa hiyo mpeni ushirikiano ili tuweze kufanikisha mambo yetu katika manispaa yetu. Katika taarifa hizo mmeelekezwa tu kuhakikisha mnashughulikia hoja mbalimbali. Mmeanza, lakini niwaombe sana, kuna hoja za zamani na hoja za sasa, zote tuweze kuzishughulikia. Kuna maagizo ya Bunge, kamati ya Bunge, yote tuendelee kuyashughulikia, yako 6 na hoja ziko 14. Tuendelee kuzifanyia kazi, tuweke mpango kazi wa kuhakikisha kwamba hoja zote zinafungwa. Swala la mapato, bajeti ya mkoa wa Dar es Salaam tumeongeza kwa asilimia 15. Maana yake mapato yataongezeka kwa kila halmashauri. Kwa hiyo hatuwezi kuongeza mapato kama hatuwezi kudhibiti mapato hayo. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa madiwani muendelee kusimamia halmashauri yenu kwa kudhibiti mapato ili yasipotee, na hakikishe kwamba mapato yote yanaingia katika mfumo. Lakini la pili, asilimia 70 ya mapato hayo ya ndani yanatakiwa kwenda katika miradi ya maendeleo katika kata zetu, iwe elimu iwe afya. Kabla hatujaomba serikali kuu, tunao uwezo wa kuhakikisha asilimia hiyo 70 tunaitumia. Leo tu tumepata mapato asilimia 10 tu Tumetoa bilioni 1.8. Je, 70% tutajenga madarasa mangapi? 70% tutajenga vituo vya afya ngapi? Nimemwona afisa elimu ameingia, alitoa taarifa pale Buza, inahitaji fedha nyingi sana. Kwa hiyo tutumie mapato ya ndani kukabiliana na changamoto ya madarasa na mambo ya vituo vya afya au zahanati. Mimi naamini inawezekana, tunao mapato ya kutosha, lakini 10% tuendelee kuitenga, na nafurahi na leo imebidi mpaka niseme tena na siri pale ya kikao chetu kwamba bwana, 10% tulikaa hapa tukajadili, tukasema bwana marejesho, lakini mlisimama na nikaruhusu. Sasa na kuruhusu kwake nikasema tutoe hadharani. Niwapongeze sana madiwani kwa kazi. Kila diwani aliyesimama alisema hawa ndo watu wetu waliotufikisha hapa, tunaachaje kuwapa mikopo? Na ndo ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Mnataka si tufanye nini? Kwa hiyo mimi niwashukuru kwa misimamo yenu, lakini pia na commitment yenu, kwa sababu leo napokea taarifa hali ya marejesho ilikuwa mbaya, lakini baada ya kuelewa kwamba marejesho yanatakiwa, basi nimeona mmepiga hatua kubwa sana. Kwa hiyo tuendelee kuwakumbusha, na mimi niwaambia wale kwamba mikopo mnayoipata tuitumie kwa malengo tuliyo yakusudia. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba mkazo sisi kila tunapopewa ile taarifa tunatakiwa kwanza kufanya vitu viwili. Je, 10% imetoka katika robo mwaka hii? La pili, wangapi vikundi vinavyorejesha na hali ya kurejesha ikoje? Hayo ndio yayo mambo makubwa katika 10% ya vikundi vyote. Kwa hiyo mengine niseme tu kwamba kwa sababu nimefika huku niendelee kuwakumbusha, tulikutana swala la sensa, swala la anwani za makazi, na hasa awamu ya pili ya kuweka vibao katika barabara, wataweka au TANROADS na au TARURA, lakini katika mitaa yetu na katika nyumba za watu wetu hamasa iendelee. Swala lingine ni kwamba swala la usafi na kudhibiti biashara holela, imefika muda sasa na nyie madiwani kuangalia angalia sheria ndogo ndogo za kudhibiti hizi biashara holela, lakini pia tuhakikishe kwamba mji wetu unaendelea kuwa safi. Dar es Salaam inakuwa kwa kasi, lakini pia usafi nao tunajitahidi, na watu wanataja sasa Dar es Salaam katika Afrika, lakini na mikoa mingine nataka kuja kujifunza Dar es Salaam. Na kwa niaba yenu, Makamu wa Rais amenipa tuzo ya mkoa wa Dar es Salaam kwa usafi wa mazingira. Nimeshafanya usafi wa kila mwisho wa mwezi katika wilaya mbalimbali. This time around itakuwa Temeke. Kwa hiyo mjiandae, tuje tufanye usafi. Tunao wenzetu wa sigara wamejiandaa na watashirikiana na serikali. Kwa hiyo siku hiyo tutakapochagua eneo la kufanya usafi, basi tujitokeze kwa wingi kuweza kufanya usafi. Basi baada ya kusema hayo, mimi niseme kwamba nisiwachoshe, nimefurahi tu kwa sababu hati safi, alafu hakuna mambo mengi, na sisi hapa ni watu wazima. Nikafurahi kwamba mmeiamini. Na mimi nilipomwangalia Kabalika nikasema huyu atakuwa na hoja tu. Nilipomwangalia Chifu Kabalika nikajua huyu atakuwa na hoja. Kwa hiyo mimi alikuwa hujamuona, nikamwambia nimemuona yule bwana. Kwa hiyo nikajua kuna hoja.
Lakini mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Temeke ndugu yangu Elihuruma, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa heshima yako naomba nitambue uwepo wa wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya ya Temeke, lakini pia wakuu wa idara waliopo hapa, maafisa tarafa waliopo hapa, Na waheshimiwa madiwani waliopo hapa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, umeshaongea, mkubwa akiongea, sisi wadogo kwa kweli hatuna mengi zaidi, ni kupokea. Tumepokea hizi pongezi kwa niaba ya manispaa, na mimi naungana na wewe kuipongeza sana manispaa yetu kwa kupata hati safi. Lakini pamoja na hayo, nikupongeze wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa usimamizi wako. Kiukweli kabisa Dar es Salaam sisi tulipokuwa huko mkoani Dar es Salaam tulikuwa tunaijua sifa yake kubwa ilikuwa ni kupata hati chafu ama ya mashaka. Lakini ulipofika wewe na maelekezo uliyoyatoa, manispaa zote ndani ya mkoa wako Dar es Salaam zimepata hati safi. Ni uthibitisho kwamba una uongozi makini, unafuatilia masuala, na sisi watendaji tulio chini yako tunafuatilia yale maelekezo ambayo unatupatia. Kwa hiyo hongera sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa mafanikio hayo ndani ya mwaka mmoja wa uongozi wako ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya ya Temeke itaendelea kushauri manispaa kama sehemu ya majukumu yake, itaendelea kuisimamia na itaendelea kushirikiana katika kuhakikisha azma ya Mheshimiwa wetu Rais Samia Suluhu Hassan ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania wanatemeke inatimia kwa ufanisi wa hali ya juu, lakini yale ambayo tumeelekezwa na Chama cha Mapinduzi na serikali yetu yaweze pia kutimia. Lengo letu kubwa ni kuweza kuona Temeke inaendelea kuheshimika, Temeke inaendelea kuwa mfano ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ndani ya nchi yetu tukufu ya Tanzania. Kwa hiyo sisi tukuhakikishie tu tutaendelea kufuata maelekezo yako, tutaendelea kushauriana jinsi bora zaidi ya kuendelea kupaisha bendera ya Temeke ili basi madiwani hawa wakifika 2025 wasiwe na maneno mengi sana, wapepee tu na kura zitoshe na kura zijae kwa kishindo kikubwa, na yatakuwa ni mafanikio ambayo sisi wote tutakuwa tumeyachangia kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Baada ya kusema haya, nikushukuru sana Mstahiki Meya kwa kunipa nafasi na niendelee kuwatakia kila laheri. Tuko pamoja katika kusukuma gurudumu la maendeleo la Temeke. Asanteni sana.